Kwa hiyo Mungu anatafuta njia bora zaidi, hata kama ana jambo lolote ambalo anataka ukilifanya litaleta madhara makubwa huko mbeleni, bali Mungu anakupa neema ya kuweza kufanya. Tusome ile Yakobo 1:5, tusome kidogo. Yakobo 1:5.
Amen. Tasoma. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu au awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Hii inaonyesha kwamba maombi ni njia ya kupata mwongozo wa kiroho, sio tu kutaka matokeo tunayoyafahamu. Kwa hiyo tunapoomba kufungua milango ya mbingu ni kufanikisha ushirikiano kati ya maombi yetu na mapenzi ya Mungu, pale ambako mapenzi ya Mungu yanatimia na sisi ya kwetu. Tunapoomba kwa imani, mioyo yetu inafungua kupokea mwongozo. Tunapoomba kwa imani bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatupa hekima na njia ya kuweza kukabiliana, kwa sababu tumemruhusu yeye awe Bwana wa vita vyetu. Lakini hebu tuangalie, tunapokuwa tunaomba, wakati mwingine majibu yanakuwa tofauti. Ziko aina tatu za majibu. Yako majibu unaweza ukaomba na majibu yakawa moja kwa moja, umepokea hapo hapo. Kwa mfano kama Elia aliomba na mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa majibu yakawa yanahitaji subira au muda. Biblia inatuambia kuna mahali Elia aliendelea kuomba, sio mvua ilichelewa kidogo, akaendelea kuomba, akamtuma kijana wake bila kaangalie. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tutaomba jambo na Mungu atajibu hapo hapo, na wakati mwingine tutaomba na bado mambo yakachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine tutaomba kupitia mabadiliko, tutajibiwa kupitia mabadiliko ya ndani. Utaona tu amani. Kuna jambo fulani ulikuwa unalifanya, unaona Mungu akujibu, lakini kuna amani fulani imeachiliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya moyo na hekima ndani yako ndio itakayosimama na kutawala. Sasa tunaomba tujiulize mambo kadhaa ambayo yanatuongezea jinsi ya kutafakari. Je, ninaamini kwamba maombi yangu yanaweza kufungua milango ya mbingu? Wakati mwingine tunakuwa tunaomba lakini hatuamini kama maombi tuliyo nayo yanaweza kufungua milango ya mbingu. Biblia inatuambia katika ile Yakobo tulioisoma hapa, ilikuwa Yakobo 5:17 mpaka 18, anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama ya sisi, lakini aliomba mvua ikanyesha nayo ikanyesha, mvua isinyeshe nayo ikunyeshe. Lakini Biblia inatuambia, inatufundisha kwamba alikuwa na tabia moja ya tofauti. Biblia inasema mwenye haki akiomba kwa bidii, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Halafu ndio inafuata ule mstari. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama. Kwa hiyo sifa mojawapo ya Elia ni kwamba alikuwa anaomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani hapa wote tuanze kuomba masafa. Tujifunze kuomba masafa. Alafu tuone namna ambavyo Mungu atafanya. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake hamkuweza kuomba hata kwa saa moja. Hata kwa saa moja. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuomba masafa. Ninaposema masafa ni masaa. Tutaanza mdogo mdogo hivyo hivyo, hatua kwa hatua, unajikuta sasa unaanza kuzama kwenye maombi. Hata kutoka nje ya maombi huwezi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kadri tunavyoendelea ndivyo hiyo hali itavyokuwa. Hata kanisa la kwanza alikuwa hivi. Kanisa la kwanza kati Yesu amekufa pale, amekaa, ameshafufuka sasa, ameondoka, wakajifungia gorofani watu kama 120, wamekaa kwa hofu.
Sijajua kama walikuwa wanaomba au la, kwa sababu walikuwa na hofu. Lakini Roho Mtakatifu aliposhuka pale, wakaanza kuomba kwa ujasiri. Wakaanza kuomba kama Yesu alivyokuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana, sasa hapo tunaweza kuona ishara za ajabu sasa kutokea. Tena Filipo akienda huku na kule, ishara zinatokea. Petro akifanya ishara na ajabu, Paulo akifanya ishara na ajabu, mpaka vivuli vyao. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunaona mambo makubwa mno. Tufanye, tuwekeze kwenye maombi mambo yetu, Mungu atatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Na je, nina subira na imani wakati majibu yanachukua muda? Wakati mwingine majibu yanachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Pale majibu yanapochukua muda, tunafanyaje? Tutaendelea kumwamini kama Bwana au Bwana ananyamaza kimya na kwa sio Bwana? Tutaendelea kuomba au tutasita kuomba? Umeomba alafu unashangaa na yale matarajio ya maombi yako yanakuwa tofauti. Lakini neno la Mungu linatuambia katika Wathesalonike wa kwanza ile 5:17, ombeni bila kukoma. Luka 18 mstari wa kwanza na kuendelea anatuambia imempasa mwanadamu kuomba siku zote bila kukata tamaa. Roho Mtakatifu yeye anatusaidia. Ukiangalia katika Warumi 8:26 asema kwa maana hatujui kuomba jinsi tupatavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusiweza kutamkwa. Kwa hiyo ile tu pale tunapoamua kujisalimisha mbele za Mungu, Mungu anaingilia kati. Hata katika udhaifu wetu Mungu anachukua nafasi. Basi naomba tuombe, funga macho yako sasa. Haya maneno tutakuwa tunatamka ni maneno ya kukiri katika kila hatua ili Mungu aweze kutusaidia. Baba wa mbinguni, nakupa shukrani kwa kuwa maombi yangu yanaweza kufungua milango ya mbingu.
Kwa maombi yanaweza kufungua milango ya mbingu.
Nipe imani ya kweli ya kuomba, moyo wa kusimama hadi majibu yako yatokee,
Nipe imani ya kweli ya kuomba, moyo wa kusimama hadi majibu yangu
na hekima ya kupokea mwongozo wako.
na hema na hekima
Nifundishe kusubiri kwa subira
kufundisha kusubiri kwa subira
na kushukuru majibu yako pia unaponipa, katika jina la Yesu.
na kushukuru majibu yako pia katika jina la Yesu.
Sasa tuangalie jambo la mwisho kwa kifupi. Kipengele kimekuwa cha muda mrefu, ili wiki ijayo sasa tuanze kitu kingine, lakini katika upande huu wa maombi. Lakini pia maombi tunaomba ili kuonyesha imani, kuonyesha unyenyekevu na kumtegemea Mungu. Ni marudio yale yale, lakini katika kuweka msisitizo. Kwa hiyo maombi hayana maana kama tutakuwa tunaomba tu bila kuonyesha matendo, bila kuonyesha imani, bila kuonyesha unyenyekevu na uaminifu wetu kwa Mungu. Wakati mwingine tunapoomba tunatambulisha kwamba tunahitaji msaada wa Mungu kila siku, kila saa. Maana yule mwimbaji anasema kila siku, kila saa, we Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufika hali hiyo ya kumuona Mungu mwaminifu kila siku, kila saa kama hatuwezi kujikita katika maombi. Kwa hiyo tunapoamua sasa kuomba, kwanza tunaonyesha imani. Ile tu kwamba unaamua kuomba, kukubali uwepo na uongozi wa Mungu hata bila kuona matokeo. Wakati mwingine matokeo hatuyaoni, lakini unamwamini Mungu kwamba Mungu yupo na Mungu ndio mwenye uweza wote na yeye ndio Mungu, ndio mwamuzi wa mwisho wa maisha yangu. Kwa hivyo ninapasa kuomba. Kuomba inaonyesha unyenyekevu mbele za Mungu. Ninapoomba inaonyesha kushuka sana mbele za Mungu na kumpa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo pia ni tendo la imani. Pia naamini kwa nguvu zangu, wala si nguvu zangu. Soma ile Zaburi ya 37 mstari wa 5. Zaburi ya 37 mstari wa 5.
Amen.
Ya 30.
7 mstari wa 5.
Amen. Tusoma. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Hii inatufundisha kwamba imani haiwezi kuwa ya kificho, lazima ionekane katika matendo yetu na kumtegemea Mungu. Biblia inatuambia umkabidhi Bwana kazi zako zote, njia zako zote. Sasa kama hatuwezi kumkabidhi, tunamkabidhi baadhi. Kuna mengine tunaona ni magumu, Mungu hayawezi. Tunawapelekea marafiki, tunawapelekea jamaa na ndugu, lakini kwa Mungu hatuwezi kwenda kumwambia Mungu, tazama kuna hili limeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kumwambia Mungu kwanza, lakini pia kuonyesha unyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya kutambua mipaka yetu, hali ya kutokuwa na kiburi. Tunatambua kwamba Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio anayeshika udhibiti wa kila jambo. Yeye akisema hakuna mtu anaweza kukataa, na akifunga mlango hata uende kokote. Akikukataa yeye hata uende kokote. Akikukubali hata waunganike dunia nzima kukataa, hakuna kufunga huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapojua hilo, tunajiweka katika hali ya udhibiti wa Mungu. Kwa maombi ya kweli yanahitaji unyenyekevu, kwa sababu tunakiri kuwa hatuwezi kufanya kitu chochote kwa nguvu zetu peke yetu. Kama tunasema katika Yakobo 4:10, anasema, tusome Yakobo 4:10. Yakobo 4:10.
Nitasoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 10. Jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza.
Kwa Mungu anataka tunyenyekeze mbele za Mungu. Jidhihirini mbele za Bwana. Ile kujizidi ni ile kutambua kuwa Mungu na kuamua kumpa Mungu nafasi kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtegemea Mungu. Pale tunapoamua kutegemea mipango yake juu ya maisha yetu badala ya kutegemea akili zetu. Wengine mtu akishakuwa tu na uwezo fulani anategemea mali alizonazo. Akishakuwa na nafasi fulani, ana elimu fulani, anategemea elimu aliyonayo kama itamsaidia. Amekuwa na kitu fulani. Lakini neno la Mungu linatuambia hapa katika ile Zaburi ya 55 mstari wa 22. Tusome kidogo. Zaburi ya 55 mstari wa 22.
Amen. Tasoma. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata muacha mwenye haki aondoshwe milele.
Biblia inatupa wito ya kwamba tumwambie Mungu, tumtwike, wala tusitegemee akili zetu, tusitegemee mali, tusitegemee mipango yetu, tusitegemee watu, bali tumkabidhi yeye Mungu. Anasema hatutaondoshwa milele. Na hii inatufundisha kwamba kila mzigo, kila hofu, kila changamoto yoyote ambayo tunakumbana nayo, tusikae nayo. Twende kwenye maombi, tukimbie kwenye maombi, tukimbie kwenye maombi. Kupitia maombi tunaweza tukaipindua dunia hii. Kupitia maombi tunaweza tukafanya mambo makubwa sana. Ukiingia kwenye maombi, ulimwengu wa giza utatambua yuko mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zitatambua kuna mtumishi wangu yuko pale, hata kama hajulikani kokote. Bwana Yesu asifiwe. Tuamue kuanza maombi, iwe ndio sehemu ya chakula chetu. Tutaona Mungu akifanya mambo makubwa, kwa sababu Mungu atakuwa anafanya pamoja na sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tujiulize maswali machache. Je, mimi ninaonyesha imani yangu kwa kila jambo ninapoomba au ni wakati wa shida tu? Ninapoingia kwenye maombi, je, ninaonyesha imani yangu kwa Mungu? Kwa sababu unapoomba halafu ukapoteza imani mbele za Mungu kwamba Mungu anaweza, unapoteza nguvu ya maombi, unapoteza uhalali, unamfanya Mungu ashindwe kufanya kile ambacho anataka kufanya kwa sababu ya kutokuamini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Je, maombi yangu yanaonyesha unyenyekevu na kutambua kwamba hatuwezi kila kitu peke yetu? Tunapoingia kwenye maombi, pengine tunaweza kuingia kwenye maombi kwa mzaa mzaa, lakini Biblia inatuambia tuingie kwenye maombi kwa unyenyekevu na kutambua kwamba hatuwezi kila kitu peke yetu. Hata yale tunaozani tunaweza, bado hatuwezi. Je, ninaacha matatizo yangu mikononi mwa Mungu kwa kutegemea mpango wake na nguvu zake? Tuache kila kitu mikononi mwa Mungu kwa kutegemea mpango wake. Funga macho yako sasa, tumshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, nisaidie niwe mtu wa imani ya kweli. Rudia maneno haya. Baba wa mbinguni,
Baba mbinguni,
nisaidie niwe mtu wa imani ya kweli.
nisaidie niwe mtu wa imani ya kweli, nifundishe unyenyekevu katika maombi yangu, na nionyeshe kwamba
Nifundishe unyenyekevu katika maombi yangu na nionyeshe kwamba kutegemea wewe kunaleta amani, kunaleta hekima, kunaleta baraka.
kukutegemea wewe kunaleta amani, kunaleta hekima, kunaleta baraka.
Nipe moyo wa kuweka kila kitu, kila changamoto mkononi mwako
Nipe moyo wa kuleta kila kitu, kila changamoto mikononi mwako,
na kuamini kuwa utatenda kwa wakati wako na kwa njia iliyo bora katika jina la Yesu.
kuamini kuwa utatenda kwa wakati wako na kwa njia iliyo bora.
Sasa hili somo lina sehemu 13 na sasa hivi tumehitimisha kipengele cha pili. Tumelianza somo hili muda mrefu kidogo, lakini hiki ni kipengele cha pili kati ya vipengele 13 na somo la maombi. Tuzidi kumwomba Mungu ili Mungu azidi kutupa chakula, ili kile kitu ambacho anatamani tuweze kukipata tuweze kuwa nacho. Lakini niombe tu kwamba ili haya masomo tunayokuwa tunayasoma yaweze kuwa na nguvu, ni vizuri tuweze kutendea kazi. Kwa sababu mimi niwaombe, ni nani ambaye atakuwa pamoja katika kuomba, kutenga muda? Najua wakati mwingine mchana inakuwa ngumu, basi tumpe muda Mungu ule wakati wa usiku. Tutengeneze tabia ya maombi kwa uaminifu mkubwa. Usiseme wewe ni mdogo, labda wale watoto tu, watoto wale. Niwaombe kabisa ndani ya moyo wako kwamba mimi nitaamka kuomba. Naomba ufanye hivyo. Na wiki ijayo tutakuwa na wataalamu wa maombi ya kufunga. Kwa wewe ambaye pengine unaumwa, lakini ukiweza, ninakuomba sana tuweze kuomba leo, ukiweza usiku. Yaani hii muda kawaida omba, kwa sababu itakufanya kuwa karibu na Mungu. Lakini ule muda wa usiku una nguvu mno, kwa sababu kila kitu unakuwa kimetulia, unabaki wewe na Mungu. Kwa hiyo nikuombe sana, pata saa moja la kuomba usiku. Ukianza saa 8, saa 6, ile saa 7, saa 8 na kuendelea, tutafute nguvu za Mungu. Tuombe, tuombe juu ya kanisa, jiombee mwenyewe pia kuwa na ushirika na Mungu. Ukianza kuomba utaona matendo makubwa mno. Utaanza kwanza hata milango yako ambayo ilikuwa imefungwa muda mrefu inafunguka. Utaanza kuwa rafiki wa Mungu na utakuwa tishio katika ulimwengu wa giza. Kwa nikuombe wewe ambao uko tayari kwenye wiki hii tunaoanza leo kwanza usiku, kwa tunaanza kesho, funga mpaka saa 12 utakula uwezi kufa.
Unaanza kuzoea kwa hiyo wiki nzima mpaka hata Ijumaa ukifunga, Jumamosi utaendelea kama kawaida, lakini maombi yatakuwa ndio maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuombi kwamba tunaomba tu wiki, tunajifunza kuomba iwe ni maisha yetu. Kanisa la mwanzo lilikuwa lina nguvu, si kwa sababu, ila sababu kubwa ni kwa sababu ya maombi. Na kanisa la sasa limepoteza nguvu ya maombi, limepoteza nguvu ni kwa sababu kanisa limeacha maombi. Biblia inatuambia kwamba tusipoomba tutajaribiwa. Usipoomba, tusipoomba, nguvu ya dhambi itaingia kwako, itakaa tu. Ile asili ya dhambi ya kupenda mabaya itaanza kumea na kuota na kustawi. Kwa sasa tunapoingia kwenye maombi, tunanyamazisha kimya kila ambacho kinataka kuota juu ya elimu ya Kristo. Tukae kwenye maombi, tukae kwenye maombi, tukae kwenye maombi, tukae kwenye maombi. Usiku huo na Biblia yako umeomba, utasoma neno kidogo, halafu utaanza kumwomba Mungu juu ya kile ambacho umesoma. Unakaa unatafakari, unasikiliza uelekezo na maelekezo ya Mungu, nini anachokisema. Lakini ombea wewe mwenyewe kuwa na ushirika na Mungu, ombea juu ya kanisa, ombea pia juu ya taifa. Mwombea hata mtu yeyote ambaye unamuona kwamba inahitaji maombi yako, hata bila kumwambia. Unamuona kuna jambo, wewe nenda kamwombee. Ukianza hivyo, kuna wakati Mungu ataanza pia atakukwambia tu, akikuona muombee fulani. Bwana Yesu asifiwe. Muombee fulani. Ataanza kukushirikisha. Sasa atakushirikishaje wakati bado wewe uko mwilini? Hebu tutoe dhabihu. Basi ndugu zangu, itoeni mili yenu iwe dhabihu takatifu, na ndiyo ibada yenu yenye maana. Tuamue tufanye hivyo. Amen. Basi tumefika katika kipengele hiki cha mwisho, lakini ninawiwa sasa. Kuna jambo Mungu anataka kufanya. Kuna watu ambao wako hapa hawana biashara na tulishaomba huko nyuma. Ni mapenzi ya Mungu pia kuona wanakuwa na mahitaji yako, sivyo? Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kuona unafanikiwa. Ndio maana nasema maombi yanafungua milango. Ni mapenzi ya Mungu kuona pia unafanikiwa, mtoto wake anastawi katika mwili. Basi nikuombe, au kama una mtu yoyote ambaye unatamani Mungu amfungulie njia, simama kwa imani hapo ulipo. Kwa dakika chache leo tutaomba, kila mmoja ataomba, kila mmoja ataomba, kila mmoja ataomba. Tutasimama, kila mmoja ataomba. Tutaomba kujiombea sisi wenyewe ili nguvu za Mungu ziweze kutawala ndani ya maisha yetu. Ni saa 7 kamili. Lakini tutaomba basi kile ambacho tumekubaliana, kwa maana ya kuwa tuna uwezo wa kuwa na tabia ya maombi basi iweze kujengeka. Wakati mwingine tunaweza tukakubaliana hivi, ukatoka, ile saa kuchukua hatua inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi kuna vita na upinzani katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu alimwambia wanafunzi, hamkuweza kuomba hata kwa saa moja. Kweli. Roho hii lazima, lakini mwili ni dhaifu. Kwa tutaomba. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Kwa tutaomba kujiombea nguvu za Mungu ili ile tabia ya maombi ambayo tunataka kuanza ile safari ya maisha yetu itakuwa ni safari ya maisha yetu yote siku zote, sio leo tu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni safari ya maisha yetu siku zote. Wengi mnawafahamu, wanaofahamu wanaitwa Anointed Luminous. Mnawafahamu? Mshawahi kuwaona? Ni huduma fulani wako kule mnawaonaga. Ni wadada wako wawili. Wale wadada sio wakubwa. Kila siku saa 6 mpaka saa 12 kama sikosei, maisha yao yote wanaomba.
Ni swala la uamuzi tu. Sasa je, sisi saa moja linatushinda jamani? Hata saa moja tutakuwa tunaongeza kidogo kidogo, ila kwa kuanzia tuanze kuomba. Kwa hiyo tuombe kila mmoja hapa neema, omba nguvu za Mungu. Ukianza kuomba, yaani hata kama unapita sehemu na pepo italipuka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ya maombi. Tumekosa maombi kanisa, tuombe. Ukianza kuomba utapata zawadi ya macho yaoni. Utaanza kuomba, utaanza kumsikia Mungu. Ni zawadi hiyo ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuomba utakuwa mshirika, kwa sababu utakuwa na funguo za kuzimu na mauti utakuwa nazo mkononi mwako. Ziko faida nyingi, si kwamba tutapita kwenye changamoto, changamoto tutapita, lakini tumejifunza kwamba imani itatulinda na kutuhifadhi. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Na mwisho tutaombea taifa letu, tunaelekea kwenye uchaguzi. Mungu aweze kutawala amani. Tuombe basi, tujifunze kwa kipindi hiki kifupi wimbo wa kuabudu, alafu kila mmoja aombe, tuombe nguvu za Mungu fulani wote.